Shida yenu mnaogopa kusema ubora wa Yanga na ukubwa wake unapoelekea. Yaani ikitokea Yanga ana compete mchezaji na timu kama Mamelodi, timu kama Al Ahly, afu mchezaji akabaki Yanga, nyie mnaona kwamba kuna kitu kimeshindikana. Guys, tuna platform nzuri ya kukuza hawa wachezaji, tunayo best technical staff ya kuimprove players na tuna kibunda cha kutosha. Yaani kama yule GSM angekasirika, angeweza kununua na timu nyingine moja hapa, yote ikawa timu B ya Yanga. Tuna kibunda cha kutosha. Unatumia bilioni 7 unapiga kelele. Yaani bilioni 7 unaita na waandishi unaambia nimetumia bilioni 7. Unapiga kelele. Unajua GSM katumia shilingi ngapi kwenye usajili hapa? 7 billion unaita na waandishi unapiga kelele. 7 billion. Si wachezaji sio wawili watatu wa Yanga hapo, shughuli imeisha. Hivi nyinyi mnajua Diarra kasaini miaka mitatu? Miaka mitatu. Jamani, miaka mitatu Diarra. Alafu unazungumza 7 billion. Kija kupigwa tano unaweza kusingizia watu. Sisi tuko level ya juu. Huko mnaposikia Al Ahly huko, si mlikuwa mnasikia story zamani, Al Ahly wanalipa sijui 20 billion kwa tunaelekea huko. Tumelifunga la Mzize. Anayechambua ajue, achambue amalize, hatoki.